Asubuhi na mapema, matapeli hao walijifanya kuwa wakaguzi wa hesabu kutoka makao makuu ya benki waliopora. Waliamuru mfanyikazi mmoja wa benki hii eneo la Othaya kuwafungulia mlango ambao wakati huo saa rasmi ya kufungua benki hiyo haikuwa imewadia.
We are on the ground, we are pursuing some leads, and hopefully we are likely to get the culprits.
Hata hivyo, maswali mengi yameibuka kuhusu vile matapeli hao ni vipi walifahamu benki hiyo imefunguliwa saa 2 kabla muda wake rasmi wa saa 2 asubuhi. Ingawaje hakuna aliyejeruhiwa kwenye kisa hicho, matapeli hao wanadaiwa kutoweka bila ya mtu kuwatambua. Mbali na hayo, afisa mmoja wa polisi wa benki moja mjini Mombasa eneo la Bondeni anadaiwa kupigwa risasi na vijana watatu waliomvamia katika benki aliyokuwa akiilinda. Kulingana na walioshuhudia, vijana hao watatu ambao walikuwa wamejihami wanasemekana kumnyang'anya bunduki waliotumia kumuua polisi huyo kabla ya kutoweka eneo la mji wa Kale. Polisi bado wanachunguza kiini cha kisa hicho.
Walimpiga risasi ikafungua huko nyuma, wakaanguka chini, hao jamaa wakatoroka huko.
Tumempeleka hospitali kule, amehudumikiwa, lakini Mungu akachukua roho yake yani.
Fiona Kenga, Nipashe Wikendi.